Ninapofundisha hivi sasa, yaani ukifanya tu unaona kitu kinatokea, lakini usipofanya basi utanufaika na imani yetu. Tumeelewana jamani? Yaani imani hii ni kama tu bomba, idara ya maji inatandaza mabomba huko huko na huko. Usifikiri watakuletea bomba kuingizia ndani kwako. Miundombinu itawekwa tu, lakini mwisho wa siku, hatua ya mwisho ni wewe ndio utakayefanya kazi ya kuhakikisha kwamba una maji nyumbani kwako. Kadhalika umeme hivyo hivyo. Na mambo ya Mungu ni hivyo hivyo. Mungu ameshaweka misingi ya mafanikio. Ameshaweka mito ya baraka. Ameshaweka misingi ya ushindi. Lakini usipojiambatanisha kwenye misingi ya ushindi, au ushindi utausikia kama historia. Na nitasikitika kusema kwamba mbingu kwako baadaye itakuwa ni hadithi za historia unazosikia kwenye nchi yetu kwamba kulikuwa na hiki, kulikuwa na hiki, lakini wewe hutakaa uyaone. Unajua mfano sasa mimi hata sijawahi kuona kitu kinachoitwa dhahabu, lakini iko kwenye nchi yetu, si ndio eti? Sasa inaweza kabaki mimi historia tu, labda mpaka nitafute pete ya dhahabu sasa. Lakini nisipojitahidi ina maana itabaki tu historia kwa nchi yetu ilikuwa na kitu kinachoitwa dhahabu. Kila kitu ni hivyo hivyo. Sasa bora basi vya dunia, lakini hivi vya mbinguni, jamani, nafurahi kwamba kila mtu ana njia yake ya kwenda mbinguni, na mbingu haijali useme pamebanana, kwa hiyo hata nikienda sina nafasi tena. Hapana. Yesu alisema ameandaa makao kwa kila mmoja, na makao yake anaandaa kulingana na watu ambao watafanikiwa kufika kule. Hebu tusome sasa maandiko hayo, kitabu cha Luka 4 mstari wa kwanza na wa pili. Tafadhali punguza sauti hizo mic zao.
Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili nitasoma. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa.
Amen. Tunaanza na Yesu kwa sababu Yesu ndio kila kitu. Hata ungekuwa mhubiri sijui wa kinamna gani, hauwezi kufikia kiwango cha Yesu. Pamoja na kwamba Yesu alisema yamtosha mwanafunzi kuwa kama nani? Kama mwalimu. Lakini naye mpaka ufike kuwa kama mwalimu, sijajua. Itakuwa umekobolewa vya kutosha kwa kweli. Haleluya. Hatusemi mtu asifike, lakini utatupa historia ulikopita, alafu tutaanza kuona sasa milima ikiyeyuka kwa kweli kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo huyu Yesu sasa, kama tulivyojifunza Jumapili kwamba ni lazima mwana mapinduzi kujaa Roho. Kama Yesu amejaa Roho, ni lazima na mimi nijae Roho. Tena tuliendelea kusema kujaa kuko kwa namna mbalimbali. Kiwango cha kujaa na kufurika, kiwango cha kufurika na kutengeneza mito, mito inayoweza kuathiri eneo linaloitwa bahari. Sasa kama ukiendelea kuangalia kwenye mambo ya kijiografia, ukikuta mto unayeweza kuathiri bahari, sijajua ni mto wa namna gani. Inapita, inaonekana ikienda mpaka bahari ya Hindi, inaonekana kule imepitisha uponyaji. Ikielekea Atlantic kule, yani kila inakofika wanaangalia sema imefika. Na ukitaka kujua mambo ya maji, nenda pale kwenye njia panda za maji, ndio utagundua kwamba kuchanganya maji ya mto fulani na mto fulani sio jambo rahisi. Lakini huu mto wa Roho Mtakatifu wenyewe hauwezi kuzuiliwa na chochote. Haleluya. Sasa kwa hiyo kiwango cha kujaa na kufurika ndicho kitakacholeta athari, mapinduzi katika ulimwengu wa roho. Alafu Yesu akasema aliye na kiu, yaani kipimo chako ni kiu yako. Umeona jinsi Yesu alivyoweka vizuri? Kiu. Ili utikise hasa lazima uwe na kiu zaidi. Na ili utikise hasa, ukishakuwa na kiu zaidi, utataka zaidi na utapata zaidi na utatoa matokeo zaidi. Haleluya. Unanielewa ninachosema? Lakini yaani hapo ndio mwisho wa kiakili. Hakuna ujanja pale.
Hakuna sijui tuseme mkorogo. Hauna, hauna tu. Unayo, unayo. Ukipata umepata, maana Mungu hana upendeleo. Na hakuna mtu atakaye kunyang'anya eti kwa sababu umepata. Mchungaji anasema eti nione wivu kwa sababu umepata. Hapana. Ni kunyang'anya nitaanzia wapi? Mto wenyewe unatoka kwenye kiti cha enzi. Unaona eti nini? Bwana Yesu sasa. Ukishafanikiwa ule mto chanzo chake ni kiti cha enzi. Sasa huyo askofu au mchungaji atakayepanda mpaka kazibe yule mto, sijajua haitakaitokea. Na akishindana na mto wenyewe anagharikishwa na mto, anaathirika, anapata madhara ambayo hakuna mwanadamu chini ya mbingu atakayeweza kumsaidia. Kwa hiyo Yesu aliyekijaa Roho akaongozwa na Roho nyikani kwenye uwanja wa vita. Usifikiri kwamba ni ngonjera tu kuimba na nini, kuna kujeruhiwa, kuna kuumia. Ndio maana nataka tuangalie utendaji wake Roho Mtakatifu pale. Wakati vita vinaendelea, Roho Mtakatifu ana kazi ya kutenda ili kumfanya huyu mpiganaji, huyu askari wa kimbingu, mwanajeshi huyu anayeshindana au anayepambana kwa ajili ya kumwakilisha Yesu duniani asiweze kuishia njiani. Leo sitasoma maandiko mengi kwa sababu ya muda, tunataka tupate muda wa kuomba pia. Nashukuru Roho Mtakatifu alituanzisha kwenye ibada ya sifa na kuabudu. Sasa hata tumpe tena nafasi nyingine. Kwa hiyo nitatumia maandiko machache, lakini nitajaribu kupanuka kidogo. Tukimwangalia Yesu sasa, hebu tafakari kiasi cha Yesu kwenye uwanja wa vita. Akafikia kiasi analia. Sio kulia tu, anaeleza hisia ya ndani. Nina huzuni kiasi cha kufa. Hivi unafikiri ilikuwa ni ngojera au maigizo? Ile huzuni unafikiri inawakilisha kitu gani? Kuna kama maumivu, kuna maumivu yanatembea ndani, kuonesha kwamba vita imekolea. Kuna mguso wa maumivu ndani. Nina huzuni kiasi cha kufa. Petro, Yakobo, Yohana, kesheni basi, kaeni hapa mkeshe, muombe pamoja na mimi. Sasa ukiona mkuu, jemedari mkuu wa vita amelia, sijajua huko hawa wadogo wanakuaje. Yaani tuko vitani alafu unaona kamanda mkuu sasa yule ambaye ndio kila kitu analia, kisha ameguswa vya kutosha. Kama ni mshale umemchoma kweli. Unajua wakati mwingine kuna mtu mmoja akasema shetani hana nguvu. Eti unasema ni kweli hana nguvu? Kweli? Kuna andiko fulani kwenye kitabu cha Yakobo, naomba hiyo niweke pale ili tuangalie kidogo. Kwa nini? No, sio Yakobo, kitabu cha Timotheo. Na huu mstari mimi nimeupenda sana kwa kweli. Timotheo wa pili mlango wa pili. Hebu tusome tu mstari wa ngapi? Mstari wa 5. Anza wa kwanza mpaka wa 5.
Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandikia awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Amen. Sasa hapo hiyo mistari hapo naona, lakini kuna mmoja anasema hauwezi kupewa taji mpaka umeshinda. Kwa nini? Yesu alipokuwa kwenye vita vile hakukuwa na namna ya kushinda bila kutumia kanuni za mashindano, kanuni za vita. Huwezi kupewa taji. Maandiko yanasema alikuwa mnyenyekevu mno, akawa mtii. Maandiko akasema naam, hata mauti ya msalaba. Baada ya hapo Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo nini? Kila jina, ili kwamba kwa jina la Yesu Kila goti lifanye nini? Ipigwe. Lakini Yesu alipofufuka akasema, nimekabidhiwa mamlaka yote mbinguni na duniani. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Haijatoshea hapa, akasema ninawapa amri ya kukanyaga nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachofanya nini. Jamani, mtu ambaye hajashinda hawezi kutoa maagizo kiasi hicho kwa kweli. Unanielewa ninachosema? Lakini kama hajashinda kihalali hawezi kusema mamlaka yote. Na kwa nini maandiko yanasema kakrina baada ya kuwa mnyenyekevu mpaka akawa mtii mpaka mauti? Sehemu nyingine akasema akamtolea dua, Waebrania 5:7, yule awezaye kumwokoa katika mauti, dua na machozi pamoja na nini? Kulia sana. Kwa nini alie? Jamani, kwenye vita kuna maumivu. Na ukitaka kujua, endelea na vizuri, endelea kupambana, ndio utagundua kwamba kuna mguso. Unaposikia watu wanasema shetani ana nguvu, anazo nguvu. Ndio maana waambiwa, Yesu akasema nimewapa amri kukanyaga nguvu. Kama Yesu anasema adui ana nguvu, mimi ni nani niseme hana nguvu? Sasa ni kama ukianza kupofuka kifikra, umeshindwa kabla hujaingia kwenye uwanja wa vita yenyewe. Ni vizuri upate usahihi wa nguvu ya adui yako na shida nayo, ili uweze kujiandaa inavyopasa, ili baadaye usije ukajilaumu, usije ukaanza kujisikia aibu. Maana Yesu mwenyewe alitoa mfano akasema haiwezekani mfalme akaenda vitani bila kutathmini nguvu zake na nguvu za adui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akaendelea na vita mpaka akafika hatua na analia. Oh jamani. Hebu tuangalie maandiko mengine kidogo kwenye kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka mlango wa 22 mstari wa 40 mpaka 46.
Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu angalia jemedari wako ndio sasa analia we. Alafu mpaka jasho linageuka linakuwa damu. Alafu wewe huku unapiga mapambio tu. Mbinguni kuna makao Alafu mara unaimba nibebe, nibebe, nibembeleze. Mimi sina shida, ubembeleze usibembeleze, hiyo hainihusu. Lakini ujue kuna vita. Alafu vita vyenyewe vinasimamiwa, inatakiwa ushinde kwa halali. Kuna vigezo. Yesu asingeweza kuturukiwa kiasi hicho, akatukuzwa kiasi hicho. Alafu unajua mshindani wako hawezi kuridhika kama hajashindwa jamani. Kwa hiyo lazima tushindane, wakubali kabisa wameshindwa. Kwenye vita hakuna siasa pale. Unajua hakuna eneo siku zote mtu anapigwa makofi. Ukiimba sana unaweza ukapigwa makofi, lakini ukiomba sana haupigwi makofi. Ukitaka kujua nenda kaombe vizuri mtaani, kama jamani, siku hizi Mr. Jacob anaomba vizuri kweli kweli. Yaani kwanza utakuta watu wanakunja uso, wanakunja sura. Yaani maombi hasa yale ya kivita sasa, yale ambayo mtu amesamiria, maombi yenye upako wa Roho Mtakatifu, yenye nguvu, yanayogusa anga la kiroho. Yaani utatengeneza maadui mpaka jirani zako watatamani uhame.
Alafu ajabu ya maombi sasa, ujue ulimwengu wa roho ni ajabu. Hata ukitulia hivi ukaomba tu hivi, madam unaingia rohoni, yaani kule ni kama mgurumo, mabomba, yaani vishindo vikubwa, lakini umetulia tu kimya, unatembeza moto, unaingia roho, unatembea, unaachia uwezo wa Mtakatifu. Hakunaga maombi ya polepole kwa mambo ya rohoni, hasa ukiwa chini ya upako wa Mtakatifu, hakuna. Lakini pia unaweza ukapiga kelele kama hauna upako wa Mtakatifu, ikawa ni kelele ya kweli, haina matokeo. Na ndio maana mimi siku moja nikamuuliza mtu mmoja, hivi ukiangalia Tanzania leo jamani, injili inavyohubiriwa pande zote usiku na mchana, nikawauliza, nilikuwa namsaidia mama mmoja, nikamwambia, unadhani yale maombi kweli yana matokeo? Kama ni hivyo, tena sasa hivi ndio unakuta watu wanakusanya watu maelfu, malaki, alafu unasikia maombi. Jamani, huyu shetani mbona anaendelea kutuchezea tu watu jamani? Zamani ukikuta mtaa huu wa kwetu huu au Njiro hii anakuwa mwokovu mmoja. Sombetini huko nasikia anatokea mmoja. Sijui wapi huko mmoja. Wakikutana labda kama ni Calvary ndio kanisa la kwanza ndio wanakuwepo pale. Lakini wameweza kuhimili ulimwengu roho mpaka wokovu wetu kuta sisi. Kwa sababu vita ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta nguvu kubwa. Na ulikuwa unazimwa wazi wazi kabisa. Sasa hivi tunaishi kwenye kipindi ambacho unakufa kisabuni. Yaani sabuni si unaifahamu, lakini zamani ilikuwa msemo sijaufahamu. Kufa kisabuni. Yaani unachukua kipande kikubwa cha sabuni, unakitumia tu. Hauwezi kuona kwamba kinakwisha, lakini baada ya muda hakipo. Ndio wokovu wa sasa hivi unavyoyeyuka kisabuni. Kwa nini? Hawatathmini vita. Hawaelewi kwamba kuna kitu kinaendelea. Sasa hivi unaweza kaishi hapo kafikiri hakuna mtu anayekufuatilia. Kila mtu hapa ana mtu anayemfuatilia. Kuna wajumbe wa shetani wanaotenda kazi duniani kwa niaba ya shetani. Kama Mungu ana watumishi, anawatenda kazi, ana wajumbe wake, ana mawakili, ana kila kitu, na shetani naye ni hivyo hivyo. Kama Mungu amesimamisha ufalme duniani, na shetani naye anaye ufalme. Kwenye Waefeso pale, Efeso 6 pale nafikiri mnafahamu pale 10 mstari wa 10 mpaka wa 13. Hivi vitu tunahitaji kuelewa katika hali ya uhalisia. Na usichukue vita vya kiroho au ulimwengu wa roho kwa wepesi. Chukulia jinsi ulivyo. Na usipende mtu akukisie vitu vya kiroho. Penda kuona kwa jicho lako mwenyewe. Thibitisha. Ukipata soma tafadhali.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni.
Inatosha. Tumeambiwa tuwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anazo nguvu kabisa. Uweza. Yaani ni nguvu au ni namna ya utendaji usiopimika, usiotabirika, ni wa kiungu. Lakini ninachotaka tuone pale, katika ulimwengu leo pana migawanyiko mbalimbali ya kiutendaji. Pana falme, sio mfalme, falme. Pana wenye nini? Mamlaka. Pana nini? Wakuu wa giza. Pana majeshi ya pepo wabaya. Hivi hawa wanaweza kumwandama mtu mmoja? Eti wanaruhusiwa kumwandama mtu mmoja au wananyimwa? Sasa mtu mmoja anasema, mimi sina shida, ndoa yangu haina shida. Ndugu yangu, unajua mtu akizimia huwa anajielewa, au akiwa kipofu wa fikra. Maana tumesoma maandiko asubuhi kwamba kupovusha fikra.
Kuna eneo linaloitwa kupovushwa fikra. Hivi fikra yako ikiwa pofu, unaweza kujielewa? Unaonaje? Maisha yangu yako vizuri kabisa. Kumbe ni kwa sababu ya upofu, huoni chochote. Kumbe siku nyingi uko kwenye ngome umetekwa. Sasa tafuta jicho lako lijionee maisha yako na safari yako mbinguni. Hapa kwenye kanisa letu hatuna uwezo wa kupata tiketi ya kwenda mbinguni. Hatuna zile ahadi za wahubiri mbalimbali, kana kwamba ukitamka ndio umefika mbinguni. Nafikiri unasikia zile sala. Sema, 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 nimepata. Umeweka mfukoni. Subiri sasa ingie mfukoni kwako. Umevunja laana kwa kutamka tu. Umeweka fedha mfukoni. Hazipo, maana ziko kwenye uwanja wa vita. Si kwamba yule jamaa anakosea, amekupa kwa kupita kona kushoto kidogo kati ya pale. Kumbe barabara ya kupata inazunguka huko, uje ufike hapa hapo ulipo. Hauwezi, lazima ushinde kwa halali. Katika tamaduni zetu, naomba nitule kidogo pale. Mila zetu zimewekeza vitu vingi kwa shetani. Sijui kama unanielewa. Wangapi ambao kabila zao zimeanzia mbinguni? Naomba wainue mikono juu. Yaani kabila yenu ya kweli, yaani safi sana. Ni kabila ya Yesu, kwa Yesu. Ulizaliwa tu kimuujiza na wewe kama hata angalau Samsoni. Samsoni alizaliwa kimuujiza lakini bado alikuja kukamatwa na Delila. Akaishia kulilia macho mawili. Kwa sababu gani? Baba yake alikuwa ni Manoa na mama yake sio alikuwa na jina lake lingine. Sasa hakuna mtu ambaye kikamilifu ametoka mbinguni. Wote wametoka kwenye tamaduni hizi hizi ambazo Adam alishindwa. Alikuwa chini ya. Kwa hiyo umezaliwa chini ya utumwa fulani. Na ule utumwa hautakuacha mpaka umelipa gharama ya kushindana na falme wakuu wa giza wenye mamlaka na majeshi ya pepo wabaya waliogawanyika kwenye mila, kwenye utamaduni, kwenye mizimu, kwenye kila kitu kinachoitwa kinabebwa na mtu wa kale. Ndio maana unamhitaji Roho Mtakatifu sana. Ndio maana Yesu alilia kweli kweli, maana sasa aliitwa mtu mwana wa Adam, si ndio? Sasa hawezi kutangua laana iliyoko bila kubeba mwili ili apigike, aonyeshe kweli kuna maumivu mazito. Kwa hiyo sasa hapo ndo tunamhitaji Roho Mtakatifu. Sasa tunaona pale baada ya Yesu kulia hasa, tukio la ajabu likafanyika, malaika kutoka mbinguni akatumwa, nenda kamtie nguvu huyu mtu. Kumbuka Yesu amejaa Roho Mtakatifu. Wakati natafakari nikaangalia Yesu amejaa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu yuko kazini, lakini Mungu akatuma tena malaika, nenda kaingilia kati ya vita, mtie nguvu tena. Yaani utendaji wa kiungu unahitajika kikamilifu katika maisha yetu kwa kweli. Sijui kama unaelewa ninachosema, lakini yaani ndio maana hapa maombi ya mchungaji yana mipaka. Nikueleza ukweli. Siku moja nimewaeleza hivi, ile sehemu inayokupa utukufu iliyoandaliwa kwa ajili yako, usidhani mchungaji ataingilia pale. Atakufundisha, atakuombea mpaka pale ambapo huduma imeruhusiwa, Mungu ameruhusu. Alafu pale tena kuanzia kwenye taji inabidi uambie na wewe ule kwa jasho. Sasa wewe hutaki jasho, unataka kula tu kienyeji, kuku kwa mrija. Sasa na ukanywe soda kwa umma, nenda kajaribishe. Ukishafanikiwa tu njoo uende mbinguni vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri ujue mchungaji ana sehemu. Kama Bwana alivyonipaka mafuta, alivyoniita, ninakuweka kwenye misingi. Na nashukuru Mungu amenipa ufahamu kwa upana mkubwa kwamba njia ya mbinguni ni njia ya kibinafsi. Nitakusaidia mpaka eneo fulani, alafu eneo fulani ambiwa tia sahihi. Uko tayari kufa? Uko tayari kutia injili muhuri kwa damu? Ndio. Haya, pita hapa. Nimetoa mfano tu. Hatuwezi kutia damu wote muhuri wa injili. Kila mtu ametoa kumthibitisha, kumtukuza Kristo kwa namna anavyotaka nani. Basi. Sasa wewe unatakaje mimi niende kwenye eneo lako na la kwangu na ataingia? Eti mke wangu mwenyewe haingii la kwangu na mimi siingii la kwake. Kwa sababu zile taji hakuna kushare.
Hujai kuona taji zimekatwa katikati, pokea nusu, pokea robo, hakuna. Tena sasa hivi duniani ndio tunajisikia kwamba tuko wawili wawili. Ndugu yangu, ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa roho, hamsaidiani kamwe. Na kukuta ulimwengu wa roho unaombewa ni ngumu. Siku moja bibi mmoja akaniletea ndoto yake aliyoota. Akasema, mchungaji, hivi inakuwaje safari ya mbinguni? Yeye mwenyewe akalia, Mungu nami nionyeshe ya kwangu. Ha, naona watu wengine, alafu inakuwaje? Ni bibi ambaye hajui kusoma wala kuandika, ni wa zamani kweli kweli kweli. Sasa hivi ameshafikia mwisho mwisho na miaka 80 ngapi, kama 84 au 85. Yuko hapo. Sasa akaombaga. Unajua mtu ambaye sasa ni hana mambo mengi, anavyotulia kwenye maombi sasa. Anaomba. Yaani akifuatilia ni kama mtu anaangalia huyu zile sindano alafu anajaribu kuingiza uzi. Ukikosea haitapenya. Kwa hiyo anapoomba anahakikisha kabisa ile nia yake anaelekeza pale pale. Mungu alipokuwa ajabu akamjibu sasa, kaota ndoto yake. Huyo anaenda zake mbinguni kwa kadaa, kwa kadaa, kwa kadaa, tika. Huyo kafika mahali penye mto mkubwa. Kwa mbali kwanza akaona mbona watu wamekusanyika pale mbele? Kuna nini? Anaona mtu mwingine anaenda tu hivi. Anaangalia, anarudi tena nyuma. Hii namna gani hii? Naye akafika. Akakuta kadaraja ni kembamba. Alafu akasema, mbona watu hawasemeshani? Mbona hakuna anayeongea na mwenzake? Wakati anafikia pale, anaangalia tu mtu anakwenda, anafikia daraja, anaangalia wewe, anajibu, anarudi nyuma, anakaa pale. Mara anaona mwingine amekuja tu akapita twe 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 twe, pio, yo, ng'ambo ya pili. Na akafika pale. Alipofika na ubibi wake kapasua, wa, kavuka. Akaniambia, hii ndoto ikoje? Kwa nini huko watu wanaokwenda mbinguni hawasalimiani? Ulimwengu wa roho hakuna salamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni eneo nyeti. Wakati roho ya mtu inamtoka mtu, hakuna mtu mwenye nafasi ya kumsaidia wala kumsaidia. Hakuna mashauri pale. Ndio utagundua uwanja wa vita sasa. Utamjua Roho Mtakatifu ni nani, ndiye anayeruhusiwa kuingia mle. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akasema baadaye akavuka. Alipovuka akawaangalia vijana, sijui nani, sijui nani, wako pale wamezubaazubaa tu. Akaendelea zake, akasema hajui imeishia wapi, akashtuka. Lakini kilichonifurahisha ni pale darajani. Unajaribishwa, unarudi. Kuingia mbinguni sio mchezo. Shinda kwa halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiandae kushindana kwa halali. Hakuna upendeleo kwa kweli. Wakati huduma hii inapambana nayo sana, nilikuwa nakwazwa na umizwa na wengine waliofanikiwa. Unajua usidanganywe kweli. Mzee amesema, ulisemaje sasa hivi eti? Kuna neno fulani ulizungumza sijajua. Sijajua, ngoja acha lipite. Lakini usidanganywe, mtu mwingine anapofanikiwa pia unajisikia vibaya. Yaani wewe unikute mimi nimevaa vizuri alafu umevaa vibaya unajisikia vizuri. Sasa yani inakuwaje? Sasa ikae inaniletea majaribu. Inaniumiza. Kuja kuingia ulimwengu wa roho, we! Hapo ndo unagundua vita vinaamua nini. Vita vya kiroho vinaamua hatima ya mtu. Na usiangalie mwenzie, kwa sababu unaweza kuona amekusanya sana, kumbe haviko ulimwengu wa roho. Kufumba na kufumbua, mkuu wa anga atakapomgeuka anakuwa kichaa. Hujawahi kuona mtu amekuwa mkuu wa juu sana afika fulani akawa kichaa? Kwa sababu alikuwa anapigana vita isiyo na mahesabu, vita isiyo na kanuni za kiroho. Hakuwa na nguvu ya kutosha, alipigwa tu pap. Nakuwa kichaa kweli. Kwa hiyo naomba mtafute Roho Mtakatifu. Yesu akatiwa nguvu na malaika. Alipotiwa nguvu ndio sasa akaendelea na hatua zingine zinazofuata mpaka akamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye ulimwengu wa roho pana vitu vingi. Hebu tuone kwenye kitabu cha Samuel. Samuel wa kwanza mlango wa 19. Kishapata nisomee mstari wa 20. 19.
20 18 19 18.
Samueli wa kwanza sura ya 20.
Sura 19 18.
Hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia, yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri, na Samueli akasimama kama mkuu wao, Roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, nao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku. Akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na Roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huko anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii?
Amen. Unaona utendaji wa Roho Mtakatifu hapo? Daudi kakimbia we paka kwenye eneo la ibada. Lakini sio eneo la ibada, anga la Nayoth lote liliathiriwa na Roho Mtakatifu. Wajumbe waliotumwa na Sauli kumkamata Daudi. Na huenda Daudi alikuwa hana habari bwana mambo yanaendelea. Na huenda mchungaji Samuel hakujua kwamba kanisani kuna majambazi yanakuja kukamata washirika. Majambazi yaliyotumwa, majambazi ya kiroho. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa anafahamu kinachoendelea. Roho Mtakatifu anafahamu kinachoendelea kwenye ndoa yako, kwenye uchumi, kwenye kila kitu, kwenye elimu, kwenye afya. Anajua viziaji ni kina nani, hata kama hujawaona. Walivyotumwa wajumbe wa kwanza, pigwa kwanza, mapepo yakaondoka, wakaja na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha, wakatabiri wanavyoweza. Ibada ilikuwa ni ajabu kweli, kama sasa hivi asubuhi tulivyoomba kidogo, tukaachana na ile tabia za kuabudu, tukaruhusu Roho Mtakatifu aendelee. Tunashukuru hilo. Sasa uwanja wa vita unamhitaji Roho Mtakatifu. Kukimbia kwa Daudi ni dalili ya kawaida ya kibinadamu, dalili ya kawaida ya kufadhaika, kukata tamaa, kukimbilia, yani ni hali ya kawaida ya kibinadamu. Lakini angalia neema iliyokuwepo. Wajumbe wa pili wakafika kanisani tena, Roho Mtakatifu kamata, wape kazi. Wakaendelea na maombi mbalimbali, hatujui walikuwa wanaomba nini. Haya, wajumbe watatu wakafika, wakakamatwa, kanisa likajaa. Wanajeshi wakajaa kanisani wa Sauli. Yaani wakaja wakanena, wakatabiri, wakanena kwa mpaka askari anene kwa Roho Mtakatifu akutwa analia machozi jamani. Hivyo mpaka imeandikwa huku, si kwamba labda ni kitu cha kweli. Alafu hajatuma wa chini, ni watu wakubwa amewatuma ambaye anaamini watamleta Daudi, na anajua Daudi sio mchezo, si ndio? Kwa hiyo hawezi kutuma watu eti askari hoi hai wakamleta. Anajua ametuma majitu hodari wenye uwezo wa kumiliki Daudi, kwa sababu Daudi alishaona Goliath. Sauli mwenyewe anatafuta kumuua Daudi kwa sababu anajua huyu jamaa ameshakuwa maarufu kuliko mimi. Lakini walipofika pale Roho Mtakatifu kamata. Subiri subiri, Sauli akasema naenda. Leo lazima Daudi anikome. Sasa yeye utendaji wa Roho Mtakatifu ukamkamata mbali kabisa kwenye hicho kisima huko. Kaanza kujaa ripa pa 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 pa. Wow. Na zamani kwa sababu hakuna magari makubwa makubwa kama sasa hivi, watu wanamuona mfalme anakata anaelekea kanisani, anamwaga machozi, amejaa Roho. Jamani, mfalme leo amejaa Roho Mtakatifu. Leo hapigiwi tena yale manani ya nani ya Daudi ili awe na utulivu. Amejaa Roho. Kaingia kanisani, kavua magwanda ya kijeshi ya ukuu, weka pale. Ukifika kanisani weka cheo pembeni.
Bam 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 bam, kabiringita pale, ye. Kapewa adhabu na Roho Mtakatifu usiku kucha. Mpaka wakasema jamani, hivi Sauli ameingia kwenye kundi la manabii sasa jamani, usiku kucha anatabiri tu. Alafu hapumziki, ni mwaminifu. Alafu Sauli nani Daudi ingelikuta kuna movie wakati ule. Yaani Daudi angekaa mahali anachukua movie ya ajabu nzuri. Anaanza kwa ile kikundi cha kijeshi cha kwanza, cha pili tena, cha tatu, na mfalme naye anaingia. Mwenye siri kwamba anatafuta yeye ni Daudi tu. Washirika wengine. Ndio maana nikwambia bwana, vita vya kiroho labda tu Mungu amue kumshirikisha mchungaji wakati mwingine. Lakini kuna wakati Mungu anasema nataka nishughulike na huyu. Vita vyako hata haitolewi hata harufu. Network ya Roho Mtakatifu inakaa, inazuiliwa kote kote, ili muhusika ajifunze kumtumaini Mungu. Na hivyo vitu nimeona vingi sana kwenye huduma yangu. Kwa hiyo Samuel alikuja kupewa ushuhuda baada ya hawa jamaa walikuwa wananifuata mimi. Labda haijaandikwa kwamba Samuel amepata taarifa kwamba Roho Mtakatifu amemjulisha kazi ya Sauli. Hapana, haijaandikwa pale. Kwa hiyo hebu angalia huo utendaji. Baada ya hapo hatuoni maaskari wakiadhibiwa na Sauli. Hatuoni Sauli, huenda Sauli akamfikia Samuel. Haleluya. Nani? Bwana Daudi holia matandala matolia da. Akampa na unabii kwamba utakuja kuwa mfalme hodari kwenye nchi yangu. Baada yangu utakuwa mfalme kilikala. Maana yuko chini ya Roho Mtakatifu. Na huenda karama ya kupambanua wakati mwingine ikasema tena haleluya, changamka, haleluya. Mfalme anasema, Roho wa Bwana ndani ya mfalme anasema hivi ya kwamba Daudi utakuja kuwa mfalme mashuhuri tena utakayekuja kupendeza moyo wa Mungu. Ili kabakara bakara. Hey. Hey. Sauli alipotoka pale ni mpole mtaratibu, anaenda zake nyumbani. Mapepo ya kutafuta kuua, mapepo ya wivu yamekimbia. Tunahitaji Roho Mtakatifu namna hiyo kwenye eneo letu la vita, ili uanze. Na halafu angalia, limeathiri kijiji. Usifikiri Roho Mtakatifu pale nyumbani kwako tu, ana uwezo wa kuathiri taifa, ana uwezo wa kuathiri dunia, ila ategemea tu malengo na makusudi ya Mungu basi, na namna ambavyo umeamua kunyenyekea kwa Mungu akutumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuone kwenye andiko lingine, na maandiko yamebaki kwenye kitabu sasa cha Isaya. Isaya 10:27.
Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Inatosha. Kwenye vita hivi kuna wakati anataka mtu anafungwa kamba. Unajua vita jamani, usifikiri kila saa unashinda tu wewe tena. Kila saa ni goli kwako tu. Kuna saa goli linafungwa kwako ili usikie huzuni. Kuna saa unaona mbona anaenda kufa kabisa jamani, ili angalau uongeze hali ya unyenyekevu mbele za Bwana. Sio unaishi tu kwenye wokovu unaoteleza tu. Oh, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana. Leo nimemwona Bwana. Kuna saa Yesu alilia akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sio sehemu ya kupenda kupitia pale, lakini hakuna namna. Kama barabara ya vita imepitia pale, uwanja wa vita umeangukia pale. Sasa hivi hapa nchi yetu hapa ni joto sana, na kuna nchi zingine wanaganda na barafu. Huku sisi tunateseka na jua kali usiku na teseka, lakini kuna nchi nyingine naye anavaa makoti yenye nani ya baridi ya nini ya joto. Yaani ni koti lakini inahita ndani. Kwa hiyo akiona amezidiwa na washi kidogo tu, alafu anapata joto kidogo. Huku kwetu cha kule ni hii dunia hii. Ulimwengu wa roho umegawanyika hivyo hivyo. Wakati mwenzako yuko kwenye baridi kali, mwingine yuko kwenye joto kali. Yesu anafika sehemu nyingine ni kulia, mbona umeniacha Mungu? Kule alikuwa anaomba mapenzi ya Mungu atimizwe. Huko anafika ni mbona sioni uwepo wako? Uwanja wa vita na mambo mengi. Kwa hiyo kuna wakati kuna kutekwa. Lakini unaambiwa Roho wa Bwana anavunja nira kwa kutiwa mafuta.
Maandiko anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Utendaji wa kimungu ni wa ajabu. Kuna saa Roho Mtakatifu yuko juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta. Kuna saa nini? Bwana amemtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Sasa hapa tunaambiwa nira inavunjwa kwa kutiwa mafuta. Mtia mafuta ukija kwenye maandiko hayo ni Roho Mtakatifu. Anaposhuka anakuta umefungwa nira. Anakata taba. Hebu tuende andiko la karibia la mwisho. Nani Waamuzi 15, 14 na 15.
Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho wa Bwana ikamjilia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Naye akaona mfupa mbichi wa taa ya punda, akautwaa, akapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, kwa taa ya punda chungu juu ya chungu, kwa taa ya punda nimepiga watu 1000.
Inatosha mpaka hapo. Hebu angalia sasa Bwana Sauli hapo na vifungo. Lakini kumbuka anahitajika kushindana. Na jeshi linalokuja mbele yake lina silaha za namna mbalimbali. Na ni wengi, lakini yeye yuko pekee. Lakini sio pekee tu, bado amefungwa. Kwa haraka sana, kwa mahesabu ya haraka haraka, kwa waliokuwa wanatazama kwa mbali, walishajua siku ya mwisho ya Samsoni ndio leo au ndio siku hiyo. Lakini Roho Mtakatifu sasa ilikuwa ndio siku ya kutisha kwa upande wa maadui. Ilikuwa ni nafasi ya pekee, ilikuwa inasubiriwa tu ili Mungu ajidhihirishe kwamba ni nani juu ya Samson au katika taifa la Israeli. Kwa hiyo walipokutana naye wale jamaa wanapandisha boli, leo ndio utatujua sisi ni nani. Kere kere kukokoroni, leo ndio siku ya kufa kwako. Roho Bwana vaa vile vifungo vyote vikaenda pembeni. Alafu kiajabu, kumbe kulikuwa na kataya pale, kachukua tu akapiga kwa upako wa ajabu, kwa uwezo wa ajabu. Ta ta ta. Sijajua wewe mtathmini, unaenda kaangalie kama ni kompyuta au ni spidi gani hiyo ya kuchapa kwa kutumia nini? Taya la punda. Usifikiri wale punda wa zamani ni kama tembo, ni punda tu jinsi walivyo. Labda basi mkatafute namna nyingine ya kutafuta namna ya kisayansi, mkatafute huo mfupa wa taya wa Samsoni kama mtaupata aliotumia, alafu mwambie ulikuwa ni urefu kiasi gani. Lakini kama ni yaka kataya kahaba tu kaponda mwenyewe ndio ule pale. Kwa kweli ni fupi sana. Inaweza kawa urefu tu. Kafuti moja tuseme kama imekuwa refu sana. Lakini angalia matokeo sasa. Kwa nini? Roho Mtakatifu yuko kazini. Haleluya. Jaa Roho Mtakatifu kwa manufaa ya maisha yako, uchumi wako, ndoa yako, elimu yako na safari ya mbinguni. Ili hata vikwazo vya namna gani vikija, Roho Mtakatifu yuko tayari kufanya chochote. Ndio mtenda miujiza mikuu. Ndio anayefanya kazi za ajabu za kushangaza. Uwanja wa vita utatikisika vizuri wakati umejaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nje ya hapo, yaani utakaanga mafuta bila mboga, alafu sio unakaanga, unakuwa unaunguza tu. Ikisha kauka kale kamaji kadogo, basi umemaliza kazi. Ndio maana nasikia tu umekata tamaa kwenye wokovu. Basi, alafu kukata tamaa yenyewe ni ile ambayo huamki tena. Maana kuna kukata tamaa kama kawaida ya mashujaa wanavyofadhaika na nini, kama Yesu alivyolia pale, lakini baada ya hapo unasikia umejaa nguvu, unapambana. Kwa hiyo kuna nira nyingi kwenye maisha, kuna vifungo vingi, kuna mashambulizi mengi, lakini kazi ya Roho Mtakatifu sasa ni kuhakikisha wewe unakuwa salama, alafu anakutumia wewe kushangaza. Sasa unaona, sasa kuweka historia. Mimi natamani sasa nawe ingie kwenye historia. Kiandikwa historia nyingine kipindi hiki, basi na wewe uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, Mungu akutumie. Usikae tu hivi, tafuta. Alafu uzuri wa Mungu, oh, macho yake anaona kila mahali. Alafu hana upendeleo. Ukifanya tu vizuri vigezo ukanyenyekea, anaachilia Roho Mtakatifu. Ni kama tu mikono inangoja tu. Alafu unajua raha. Alafu mashetani wanaambiwa nendeni sasa mkaone sasa cha moto. Maana wanavutwa pia. Yaani jinsi unavyopaka mafuta ndivyo mashetani wanavyoandaliwa wengi. Lakini pia kuna wakati wa huruma ya Mungu anasema mwanangu hajakomaa, mwacheni kwanza kidogo. Wewe unaweza kuona tu unazoazoa tu sehemu moja tu hivi, maana sasa hauna maendeleo tu. Mbona mimi sipige hatua? Utapiga hatua kwenda wapi ukauawe?
Mungu asimwacheni, mwekeni mbolea mwaka huu na mwaka ujao tena, tuangalie kama atazaa matunda yanayoweza kuleta matumaini kwamba akifika pale hapasuki moja kwa moja. Unajua mipira huwa kama ina ukikanyaga kwa nguvu inapasuka. Lakini ikijazwa vizuri, kanyaga hiyo, inaondoka. Ndio maana inapigwa, inapigizwa popote pale. Yani tena inaenda kwa mahesabu, kwa mwelekeo. Wewe angalau wacheza mpira. Anapiga mpira utafikiri anatumia rula. Lakini ule ambao hujajaa, wow, yani hata wenyewe kwanza ni mzigo, ni mzito, ni shida. Kwa hiyo usipojaa vizuri utakuwa mzigo. Roho Mtakatifu hawezi kumtumia mtu ambaye ni mzigo kwa kweli. Jaa, tafuta, ili sasa wakati wa mahitaji ukifika. Nira zingine jamani zinakuta zimekomaa. Hakuna nira inayemshinda Roho Mtakatifu. Nikueleze ukweli. Usione nani ukoo wetu ni majambazi wote. Hakuna cha majambazi ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu ndio kiboko chao. Hata kama kuna mapepo magumu kiasi gani, hayo sasa yanahitajika. Unajua Mungu anataka utukufu jamani. Si ndio eti? Mimi nimeshindana na wachawi wa namna mbalimbali. Kama ni wachawi wanajua tumeshindana kwa njia nyingi. Wakuniua ni wengi. Lakini Roho Mtakatifu amenisaidia mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakakasirika kwa wengine mpaka wakawa wananipenda sasa. Yaani eti wanakasirika. Eti ukiwashinda wanakasirika. Yaani wanafurahi. Alafu ukianza kulegea wanafurahi sasa. Hodi. Yaani anajisikia vizuri, ngoja nikamsalimie. Jamani anaendeleaje jamani? Oh, naona leo nasalimia, kumbe kwa sababu anaona unalegea anaanza kukanyaga. Lakini ukiongeza moto unaanza kukosa majirani. Unaanza kukosa watu kusalimia. Ukiongeza ukaongeza ukaongeza, wakatwangwa, wakainua mikono juu. Wanakuja sasa kusalimia kama raia wema. Kwa heshima. Yaani wanalazimishwa tu waje sasa kusalimia. Si, lakini mtumishi wa Mungu. Zamani ulikuwa uitwi mtumishi wa Mungu, unalaaniwa kwa laana zote. Kuonyeshwa ili ukate tamaa, lakini ukikazana Roho Mtakatifu ba hatua kwa ba iva mwisho wanainama. Uchawi unauawaga na Roho Mtakatifu. Utendaji wa kipepo unazimwa mbele yako. Ni kama sumaku tu. Ikisha nasa tu haiachii tena. Kwa hiyo ongeza nguvu. Ongeza wivu wa Roho Mtakatifu. Tumalizie andiko la mwisho, dakika za kuomba zisije katika 23 Zaburi. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza mpaka pale. Sasa hapo nikikuachia ukiomba, alafu natamani kule nyumbani kwako ningekuwa naweza kuweka kamera. Yaani ningetamani kuziona, lakini Roho Mtakatifu hata kutembelea atoe kamera alete kwangu. Taarifa zako nizipate kweli kama unafanya kitu. Unaweza ukatoa paka jasho, lakini huyu mwana mapinduzi kichwa ngumu kweli kweli, Kapeto. Nakumbuka ile nani ya zamani ya Kapeto, ile katuni. Alafu akaja mwalimu wa michezo zamani anaitwa Maximo. Akafundisha timu ya taifa we, mwisho akaandika timu ya taifa. Samahani jamani, sijui nitakuwa nakosea. Lakini waliandika katuni. Kapeto hatumfundishe kiasi gani, akifika kwenye mtihani anaandika yale yale ya mtaani. Kwa hiyo timu inafundishwa kweli, unaona wakifika uwanjani anacheza ule mpira wa kijijini. Mwisho akasema tunahitaji nini? Academic za mpira ili watoto waanze kuandaliwa wakiwa wadogo. Maana huyu bwana Kapeto amezoeaga relay, na mpira wa kisasa hahitaji relay uwanjani. Inahitaji kwa kwa te ti ka ka. Alafu mpaka kipa anacheza. Sio kipa unakaa tu unatetemeka, kipa naye anapewa mpira na anazima. Unashangaa amemchenga mchezaji kiwezekana. Au anamsukuma na anasema jamani, unashangaa amempasia yule pale. Amekuwa mchezaji naye sio mdakaji tu. Lakini Kapeto akipiga ti kule juu, ayo kule, alafu anampiga popote, haangalii anampa nani. Kumbe mpira wa kisasa ni wa kisayansi zaidi. Unavyopokea mpira unaangalia inaenda wapi. Mnacheza mpaka watu wanasema wanarukaruka uwanjani. Sio kweli nimeingia. Yaani ule uchezaji tu. Wanasema mpira ni burudani, waburudishe watazamaji. Wa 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 wa. Maana umechezeka. Sasa isije ikawa tunajifunza hivi. Lakini maskini Kapeto akiingia uwanja wa vita, Biblia hata afungui, hata aelewe kwamba neno la Mungu linasemaje. Lakini ataimba pambio, mbingu zinanisubiri. Haleluya. Kumbe hapana. Cheza kisayansi kulingana na mbingu zinavyosema. Soma Zaburi ya 23.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen. Haleluya. Yaani hapo ndio faida nzuri kweli kweli. Yaani hapo mchungaji nikishakufikisha tu pale, basi mimi nakuacha. Ningeruhusiwa kukuangalia unapoingia kwenye bonde lako. Si. Lakini sasa uzuri ule bonde ni mtu mmoja tu anaweza kuingia, ni Bwana au Roho Mtakatifu. Ni mbingu tu ndio zitatembea. Na ndani ya bonde pana njaa kali, pana kiu ya kufa, pana majitu ya hatari, watesi wabaya sana. Sasa kazi ya yule mchungaji mkuu wa kondoo au Roho Mtakatifu anajua malisho yako wapi. Ukitaka kuwauliza mchungaji, nataka kuwauliza Wamasai kule porini wanavyohangaika kutafuta malisho, wako tayari kwenda popote maadamu kuna malisho. Tena watembei na usafiri, ni miguu tu, mbuga hadi mbuga, mbuga. Ndio maana ile viatu Masai ikaitwa kata mbuga. Yaani ni mbuga mbuga, na wao ndio walikuwa wanavaa. Ni viatu isiyochomwa, isiyoisha njiani, unakwenda mwaka hadi mwaka, ni mbuga unakata mpaka mbuga nyingine. Nini? Malisho. Sasa ule bonde hilo ambalo hakuna namna ya kufika mbinguni bila kupita mle. Na ubahati mbaya hata mume wako anayempenda sana haingii. Hata kama anakudanganya sana kwamba anakupenda kupita kiasi, kwenye bonde pale upendo unaishia pale pembeni. Kwa hiyo pale ndani huo uwanja wa vita anaruhusiwa kuwepo mtu na Roho Mtakatifu au mbingu ziwepo pale. Basi ndani mwake wakati umefika hali mbaya, yeye mchungaji mkuu anajua malisho mabichi yako wapi, anajua maji ya utulivu ya kukufanya uhike yako wapi, atakuongoza pale. Alafu faraja yako inakuwa lile ule uweza wake, lile gongo lake. Alafu uzuri moja, uwaga maandiko yanasema huwezi ingia mbinguni haujathibitishwa. Ataandaa meza machoni pa nani? Pa watesi. Kwenye lile bonde bwana pana raha zake. Usifikiri ni kilio tu. Pana sehemu panaandaliwa meza nzuri. Bwana anaandaa meza machoni pa watesi. Wanakuangalia wanatafuna meno we, alafu unaendelea tu umejaa kikombe kinafurika. Kama ni kamera ndo zinapiga tu za mbinguni, kumbukumbu za kuonesha ushujaa wako pale. Jinsi ulivyokuwa mtulivu mpaka uongozi ukaimanisha. Ulivyokuwa mtulivu kusubiri maji safi uweze kuyanywa. Ulivyokuwa mtulivu kusubiri Bwana ainue gongo lake juu. Ulivyokuwa mtulivu mpaka meza iandaliwe mbele yako. Unajua kuna wakati mtu anasema basi imetosha. Kuna mtu mmoja mzee akasema, Mungu nichukue sasa, nimalize safari, nimechoka na mke wangu, ananichosha, ni bora nife. Ah, maskini hajafa mpaka leo. Hawatolewagi watu bondeni. Na ukiombea mwenzako afya anapata afya nzuri. Yaani yule mke wake ndio basi ndio akawa mzuri zaidi, akanenepa, akaendelea. Yaani hakunaga kutolewa mle, ni unathibitishwa na utavumilia mpaka meza. Alafu ndio utauona wema wa Bwana sasa. Haleluya. Haleluya. Alafu utaruhusiwa kukaa nyumbani mwa Bwana sasa milele. Lakini ndugu yangu, ukifika pale mboga hayana mafuta, alafu moto umekolea, baada ya muda utaniambia matokeo. Usiruhusu maisha yako yaende kwenye bonde hilo sasa hujajiandaa. Na kushauri mtu wa Mungu, mbinguni hauwezi kwenda bila kupitia bondeni. Nimekupa tahadhari, hakuna mchungaji anayeruhusiwa kupita mle. Ni mchungaji mkuu wa kondoo tu mwenyewe. Bwana ndiye anakuwa pale. Roho wa Yesu atakuwepo pale kukusaidia. Hakuna mwingine atakayekukumbusha maandiko. Kama ulikuwa hujajiandaa, hutapata malisho mengine. Malisho yako tayari, kipimo chako ulichopima, hicho ndicho utakachopimiwa. Kama ulikuwa huna kitu, asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho alikuwa anadhaniwa nacho. Jiandae kikamilifu kwa ajili ya mambo ya wakati ujao. Usikae kama jiwe, usikae kama mtu asiyejielewa. Kaa kama mtu mwenye hekima. Mungu ameandaa watu. Yesu maandiko anasema Yesu amekuja, au tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja na ametupa akili. Kuna akili ya kimbingu inayokuonesha kabisa, fanya hiki, fanya hiki uweze kufanikiwa. Fanya na hili, fanya na hili, vita vikija Unaweza kuhimili, fanya na hili na hili. Haleluya. Sijui nisemeje, lakini natamani sasa ujiandae. Haleluya.
Roho yangu na ikuimbie
Haleluya.
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Bwana Mungu,
Mungu, nashangaa kabisa
nashangaa.
Tazama
nikitazama kama vilivyo
nyota, ngurumo,
nyota,
vitu vingi
vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako.
viumbwavyo.
Roho yangu, roho yangu.
Roho yangu na ikuimbie
Haleluya.
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Ingia rohoni, hatuna muda mwingine. Tunamsubiri Roho Mtakatifu sasa hapa.
Roho yangu
Haleluya.
na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho Mtakatifu ndiye amenena habari zako, jinsi ulivyo wa thamani
Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia,
ya pote pote duniani. Ndiyo Bwana. Haleluya, haleluya.
milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahia.
Oh,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe
haleluya.
ulivyo mkuu.
Hebu ingia rohoni vizuri kabisa.
Roho yangu, roho yangu na
Tafakari safari yako mbinguni. Tafakari uwanja wako wa vita.
ikuimbie
Haleluya.
jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu,
Ingia rohoni ni juu yako. Njia ya mbinguni iko wazi mbele yako.
kuyatambua ni vigumu.
Haleluya. Ni juu yako kuiona nchi uliyoingia kwenye nchi.
Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Njia ya mbinguni haina maigizo. Njia ya mbinguni ni halisi kabisa.
Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na
Haleluya.
Inamwimbia Mungu alivyo mkuu.
Roho yangu, roho yangu na ikuimbie
Yesu nisaidie.
jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Oh, haleluya.
Roho yangu
Sogea kwenye uwepo wa Bwana Mtakatifu.
na ikuimbie
Sogea mbele ya Bwana anayejua mapito yako, anayejua uwanja wako wa vita, anajua unatembea wapi, anajua hisia yako ya ndani.
jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie
Haleluya.
jinsi wewe
Ndio, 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 ndio.
ulivyo mkuu.
Haleluya. Haleluya.
Roho yangu na
Sogea kwenye uwepo wa Bwana Mtakatifu. Jisogeze kwenye uwepo wa Bwana mwenyewe.
ikuimbie
Jisogeze kwenye uwepo wa Bwana mwenyewe taratibu.
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Ndio, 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 ndio. Bwana anajua vifungo ulivyofungwa.
Roho yangu, roho yangu
Anajua huzuni yako.
na
Anajua vita ulionayo.
ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu.
Usitie shaka. Bwana anajua hali ulionayo.
Roho yangu,
Ndio.
yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Oria masaka na masoko ria
Yangu, roho yangu
roho yangu ikuimbie Bwana.
ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo
Oria masaka. Fuata hisia zako sasa. Jiachie kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu.
yangu, yangu
Jiachie kwenye uwepo. Jiachie kwenye nguzo. Jiachie kwenye uwepo wa Roho.
ikuimbie
Mizigo yako iwepo kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu.
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Uwepo wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo roho yangu,
Nisaidie Mungu. Baba nisaidie. Nisaidie Yesu. Nisaidie Yesu. Nisaidie.
yangu
Bwana nisaidie.
na ikuimbie
Karibu Roho Mtakatifu nisaidie. Ndio rabasema ya rasani ya matala rabo.
jinsi wewe
Yesu natalia sanda la Mungu.
Baba, wewe ni baba yangu, mfalme wa uzima, nisaidie Mtakatifu, nahitaji neema yako Baba.
Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu niko hapa.
Oh, nibariki Mungu, nisaidie Bwana wangu, nisaidie Baba wa uzima, nisaidie Mwokozi wangu.
Ninakuhitaji. Yele babusi kandala. Karibu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nakuhitaji.
Yesu.
Haleluya, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu nisaidie. Ulia babusi kamo. Oh, haleluya. Olia masikala babusi halia. Rabakoria matola bishindili mikarabo. Roho Mtakatifu nisaidie. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu. Ninakuhitaji kwenye huduma hii. Ninakuhitaji kwenye safari yangu. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu kwenye mapigano yote. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu. Kore anasina bobo. Inana mama mosikara bo. Inana singo. Katika jina la Yesu. Hebu ruhusu mguso wa Roho Mtakatifu ndani mwako. Anajua hali uliyo nayo.
Anajua uchumi wako unapitia wapi. Anajua afya yako inapitia wapi. Anajua uko kwenye bonde lipi Roho Mtakatifu. Anajua umekwama wapi. Oh, ingia kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Ndiye pekee anaweza kufanya maajabu. Roho Mtakatifu ndiye anajua namna ya kukupigania. Anajua namna ya kukufariji. Anajua namna ya kukutetea na kukuinua. Ni nani kama Roho Mtakatifu? Ni nani kama Roho Mtakatifu? Nani kama wewe Roho Mtakatifu? Katika jina la Yesu Kristo. Rikandala baba sikandala varia sitata. Moto Roho Mtakatifu na ruhusu tembee. Roho Bwana tembea. Roho Bwana jidhihirishe. Roho Bwana jionyeshe ulivyo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na ruhusu mkono wa Bwana ukuguse. Roho Bwana aguse maisha yako. Roho Bwana aguse maisha yako. Roho Bwana aguse maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho wa Bwana aguse maisha yako. Roho wa Bwana aguse, ingia rohoni. Hebu mwite Roho Mtakatifu afanye mapinduzi katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu, Roho wa Bwana akutembelee. Roho wa Bwana afanye mguso juu yako. Vunja nira zote katika jina la Yesu Kristo. Omba. Tafute Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Roho wa Bwana aguse, guse maisha yako. Roho wa Bwana akuguse katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mkono wa Bwana uwe juu yako. Haleluya, Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana aguse maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu afanye maajabu maishani mwako katika jina la Yesu. Roho wa Bwana tembee, aguse maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mkono wa Bwana uko juu yako katika jina la Yesu. Roho wa Bwana aguse mahitaji yako. Roho wa Bwana tembee kwenye bonde lako katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana ushuke katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu nira zinavunjika hiyo. Kwa jina la Yesu, Roho wa Bwana aguse maisha yako. Roho wa Bwana aguse ufahamu wa maisha yako katika jina la Yesu. Moto unashuka juu yako. Roho wa Bwana akuguse ufahamu wako katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana aguse maisha yako katika jina la Yesu. Roho wa Bwana aguse maisha yako katika jina la Bwana Mungu aliye hai. Haleluya. Roho Mtakatifu akuguse. Roho wa Bwana akuguse. Alia masofa alia matena malamas. Moto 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 moto. Hebu ingia rohoni sasa. Tembea katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Tembea katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana akutane na mahitaji yako. Moto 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 moto. Moto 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 moto. Moto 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 moto. Moto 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 moto. Roho wa Bwana aguse maisha yako. Roho wa Bwana akutane mahitaji yako. Roho wa Bwana aguse maisha yako. Roho wa Bwana aguse fahamu zako. Roho wa Bwana akutembelee katika jina la Yesu. Roho wa Bwana aguse maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Roho Mtakatifu nakushukuru. Wewe ndiye jawabu katika jina la Yesu. Roho wa Bwana tembea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mkono wa Bwana uwe juu yako katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana, Roho wa Bwana tembea juu yako. Moto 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 moto. Roho wa Bwana guse maisha yako. Mkono wa Bwana kutembelee kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana usike na mahitaji yako yote. Bwana atende maajabu na miujiza katika maisha yako. Katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana guse maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutane mahitaji yako katika jina la Yesu. Moto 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 moto. Moto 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 moto. Moto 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 moto. Moto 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 moto. Moto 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 moto. Moto moto moto. Tembea sasa. Roho wa Bwana tembea kwa moto. Roho wa Bwana tembea kwa moto katika jina la Yesu. Haleluya. Mkono wa Bwana guse maisha katika jina la Yesu. Kwa jina la Bwana Mungu aliye hai. Roho wa Bwana tembea juu yako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Roho wa Bwana guse maisha yako. Mungu afanye mapinduzi. Mungu afanye miujiza. Mungu atembelee maisha yako. Mungu aguse mahitaji kwa jina la Yesu. Miujiza ikatendeka. Mkono wa Bwana uje juu yako katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukutane naye. Roho wa Bwana afanye maajabu na miujiza katika mahitaji yako. Bwana aguse maisha yako. Bwana afanye maajabu na mapinduzi katika jina la Yesu. Roho wa Bwana akuguse katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana uje juu yako katika jina la Yesu Kristo. Moto unashuka huo. Haribika shetani katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Moto unashuka huo kwa jina la Yesu Kristo. Moto unashuka katika jina la Yesu. Moto unatembea huo. Bwana aguse maisha yako, mahitaji yako kutana na Roho Mtakatifu. Roho Bwana kutana mahitaji yako katika jina la Yesu. Funguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Roho wa Bwana huyo. Sante Roho Mtakatifu. Ubarikiwe Roho wa Yesu. Moto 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 moto. Moto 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 moto.
Haribika shetani, toeka, hama. Basi wakati tunafikia mwisho, mengine utakwenda kuomba Mungu sasa katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Kamtafute Roho Mtakatifu, uendelee kufurika Roho Mtakatifu, anga lako lifunikwe na Roho. Miujiza mikuu ifanyike katika anga na maisha yako na uchumi wako na ndoa yako. Yako mambo mengi yanakusubiri yafanyike sasa kupitia Roho Mtakatifu. Sema, Ee Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Kuanzia sasa ninatubu, naomba unisamehe. Ukafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, njoo sasa uingie moyoni mwangu, ukawe Bwana, ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ukanipiganie, ukanitetee na kuniongoza kwenye njia ya uzima. Shetani, umesikia ya kwamba mimi nimeokoka. Tangu sasa sikutaki tena. Toka ndani mwangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia moyo wangu, achia roho yangu, achia mwili wangu. Toka sasa, nenda ulikotoka, na usirudi ndani mwangu tena, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya Noria, na achilia nguvu za Mungu ndani mwake. Baraka za Bwana kutoka mbinguni zimfunike. Mwangaza kutoka juu uangaze maisha yake. Nami natangaza uponyaji na uzima na baraka kupitia jina la Yesu. Moto unashuka, shika kifua chako kwa jina la Yesu. Achia kifua chake. Wewe ulikaa kwenye kifua hicho na kuamrisha toka. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Haya, ondoka ndani mwake. Toka ndani ya Noria. Hama ibilisi. Kwa jina la Yesu ufunguliwe na uwe mzima katika jina la Yesu. Sema amina. Unajisikiaje sasa? Barikiwe sana. Kwa jina la Yesu. Mashambulizi yote ya mtoto huyu, mashambulizi kwenye akili na ufahamu, mashambulizi ya namna zote na kwenda kuharibu. Toka mauti, achia mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo, ufunguliwe. Moto unashuka ndani mwako. Natangaza uponyaji na uzima kupitia jina la Yesu hai. Sema amen. Unaonaje? Barikiwe sana. Kwa jina la Yesu, toka hama ishi. Kwa jina la Yesu uzima unashuka ndani mwako. Kwa jina la Yesu uzima unashuka. Funguka katika jina la Yesu, mzima. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Haribika ibilisi. Kwa damu ya mwana-kondoo natangaza kuwekwa huru. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu naharibu ngome za giza ndani mwako. Mauti ya kuzimu haribika. Toka Lusifa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu naruhusu uponyaji juu yako, miujiza katika maisha yako, katika uchumi wako, kwa jina la Yesu ufunguliwe. Ubarikiwe Bwana Yesu. Mkono wa Bwana uwe juu yako. Roho Mtakatifu tembea sasa. Mkono wa Bwana ukapate kukufunika na kubariki. Katika jina la Yesu. Pokea miujiza katika jina la Yesu funguliwe. Kwa jina la Yesu funguliwe. Mkono wa Bwana uko juu yako, ufunguliwe katika jina la Yesu mzima. Sema moto unashuka huo. Haya, toka. Toka, hama ibilisi, achia. Hama kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto unashuka huo. Moto unashuka, haribika, toka. Hama kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hama ibilisi, ondoka. Achia. Achia maisha yako kwa jina la Yesu. Naangusha ngome za kuzimu ndani mwako. Kwa jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Wewe mzima katika jina la Yesu. Sema amen. Unaonaje? Barikiwe sana. Kwa jina la Yesu. Wewe mzima katika jina. Sema amen. Barikiwe sana. Katika jina la Yesu. Sema amina. Unaonaje? Barikiwe sana. Endelea kupambana. Bariki. Kwa jina la Yesu naruhusu uzima wa mtoto huyu. Mashambulizi ya namna zote kwenye mapafu yake. Mashambulizi ya namna zozote katika maisha yake. Ninayang'oa sasa, toka. Wewe mzima katika jina la Yesu. Sema amina. Barikiwe sana.
Jina la Yesu, njoo mshike na moyo. Kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana ushike ufahamu wako. Natangaza kufunguliwa kwako. Natangaza uponyaji kupitia jina la Yesu. Sema amina. Endelea kumwombea pale. Kwa jina la Yesu, uwe mzima. Moto unashuka juu yako katika jina la Yesu. Uponyaji unashuka ndani mwako, uwe mzima katika jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Unaonaje mama? Tuseme amina. Naam. Nahitaji watu wa kusaidia huduma huku kama mpo. Kwa jina la Yesu mzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unashuka huo. Haribika jini. Toka! Toka mauti. Uwe mzima, pokea miujiza na majibu ya maombi yako katika jina la Yesu. Unaonaje? Unasikia vizuri? Barikiwe sana. Kwa jina la Yesu, toka shetani. Moto unashuka juu yako. Wewe jini, wewe Lucifer, wewe unaungua. Mauti na kuzimu unateketea katika jina la Yesu. Naachilia uwezo wa Bwana juu yako. Anga kuu linawaka moto. Mauti na kuzimu unateketea. Kwa jina la Yesu, Roho wa Bwana anashuka ndani mwako. Macho ya Bwana yameshakuona. Kila kitu kinaungua. Oh, Roho wa Bwana shukutana na mume wake popote alipo na watoto wake wote. Kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana unatembea ndani mwako. Naangusha ngome zote kwa jina la Yesu. Toka! Haribika shetani kwa jina la Yesu, funguliwe. Moto, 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 moto. Njoo wewe. Njoo kwa jina la Yesu. Moto, moto, shika moyo kwa jina la Yesu. Weka mkono mwingine moyoni mwako. Moto, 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 moto. Haya, toka moyoni mwake. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye moyo ondoka. Wewe ibilisi ulioshikilia moyo wake, ondoka kwenye moyo huo kwa jina la Yesu na kuharibu. Naachilia uwezo wa Bwana kwenye moyo huo. Ngome iliyoko moyoni naibomoa. Kazi za kuzimu zinawaka moto, kazi za wachawi zinaungua, kazi za mapepo zinaungua. Toka chini kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Lucifer anaungua sasa. Wewe shetani, wewe mauti na kuzimu, wewe ulishikilia moyo wake kwa jina la Yesu unaungua. Wewe ulishikilia ufahamu wake, ulishikilia mawazo yake kwa jina la Yesu. Moto unashuka sasa, ondoka kwa jina la Yesu, ufunguliwe na kuwekwa huru katika jina la Yesu. Sema amen. Unajisikiaje? Tumbo. Kwa jina la Yesu, ule tumboni ondoka. Moto unashuka kwenye tumbo hilo. Haribika ibilisi, haribika jini, haribika pepo agent, haribika mauti na kuzimu. Ondoka sasa, toka kwenye tumbo hilo. Wewe Lucifer, wewe ondoka ndani ya tumbo hilo. Hiyo ngome iliyojenga uharibifu ndani mwake, toka! Moto, moto unashuka. Maagano yote yaliyofanyika katika ulimwengu wa roho nayabatilisha. Kila siri ya kuzimu kwenye tumbo hilo, kila siri ya uharibifu naibomoa kwa jina la Yesu. Toka chini, hama! Uweza huo, mauti umeshindwa, mizimu mmeshindwa, Freemason mmeshindwa, anga kuu imeshindwa, maagenti wameshindwa, mpinga Kristo wameshindwa kwa jina la Yesu, mizimu imeshindwa, Lucifer umeshindwa kwa jina la Yesu, wewe nyoka umeshindwa, toka, hama kwa jina la Yesu. Moto unashuka kuanzia utosi hadi nyayo, moto unashuka huo, unaungua shetani kwa jina la Yesu Kristo. Unawaka moto na kuteketea katika jina la Yesu, ufunguliwe na wewe mzima katika jina la Yesu. Sema amen. Unaonaje sasa? Ubarikiwe sana. Unajisikiaje? Kwa jina la Yesu aliye hai, ninaruhusu mkono wa Bwana juu ya mama. Roho Mtakatifu anatembea kuanzia utosi hadi nyayo. Wewe shetani unayepinga maisha yake, unaharibu uchumi wake, unayepingana na ndoa yake, kwa jina la Yesu Kristo ninakuharibu sasa, ondoka. Wewe unayempinga asije kumwabudu Yesu, wewe jini, wewe unanisikia wakati huu, wewe roho ya mpinga Kristo, wewe jini mpingamizi, wewe unayepinga msalaba wa Yesu, damu ya Yesu inatiririka juu yake sasa. Naomba msaada huko jamani, watu wanashuka. Nahitaji watu kusaidia huku.
Moto unashuka sasa. Damu ya Yesu inamtakasa nafsi, mwili na roho. Shetani unasikia? Unaweza kukaa chini ya damu ya Yesu? Unaweza? Nataka nisikie kwako. Unaweza kukaa chini ya upako wa damu ya Yesu? Unaweza? Angalia sasa unavyoharibika sasa. Vifungo vinavunjika ulivyomfunga mume wake. Ulivyomfunga na yeye pia asimwabudu Yesu katika roho na kweli. Moto unashuka juu yako. Haribika Lucifer. Kwa jina la Yesu. Toka. Uweza huo unashuka ndani mwako. Naangusha ngome zote za kichawi. Ngome za majini, mapepo na majenti. Haribika, toka aga. Mwachie. Umemfunga kule nyumbani kwake asije. Hiyo nyumba naiombea sasa. Napitisha moto kwenye nyumba yake. Uchawi wote na majini yote yanawaka moto. Mapepo yana zote yanawaka moto. Moto unashuka juu yako. Haribika Lucifer. Moto unashuka huo. Toka! Fanya haraka, mwachie. Toka ndani mwake. Moto! Moto unashuka unaharibika. Nahitaji msaada huko jamani. Mmoja anaweza akashindwa. Moto unashuka huo. Moto! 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 Haribika! Lucifer anaungua. Moto unashuka unaharibika Lucifer. Kwa jina la Yesu moto unashuka huo. Moto unashuka na bomoa hiyo ngome iliyomfunga. Minyororo ya kuzimu inavunjwa na Roho Mtakatifu. Minyororo kwenye ufahamu zinafungwa, kwenye miguu yake inavunjwa, kwenye ufahamu inavunjwa, kwenye miguu inavunjwa. Mwachie sasa. Kila akitaka kuja huku kwenye ibada ya kumwabudu Yesu unamzuia. Nami nakuwa toka aga. Achia nafsi yake. Toa nafsi yake. Aga. Achia na mume wake pia kwa jina la Yesu. Achia uchumi wake. Toka sasa kwenye uchumi wake na ndoa yake. Napitisha moto kwenye ndoa yake, unaungua shetani. Unaungua ibilisi kwenye ndoa yake, unateketea. Hiyo ngome iliyojenga kumharibu na ibomoa. Hiyo ngome ya kumvunja moyo. Hiyo ngome ya kumchanganya kwa jina la Yesu. Toka kwenye ndoa yake, haribika. Toka Lucifer. Uwezo unashuka huko ndani unaungua. Aga, rudi ulikotoka, umesikia? Umeelewa? Rudi ulikotoka, fanya haraka. Walafu usirudi ndani mwake tena, umeelewa anachosema? Aga, fanya haraka. Yesu. Achia vitu vyake vyote. Achia maisha yake. Achia nafsi yake. Achia moyo. Achia ufahamu. Achia miguu yake ije kanisani. Hiyo minyororo kwenye miguu naivunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwezo unatembea ndani mwako. Tangaza kuwekwa huru kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Hebu muombeeni pale kwenye kiti pale, endelee kumwombea mpaka akae vizuri. Basi Mungu awabariki sana.